Vitu vinaweza vikuwa vimetekwa, amen, lakini itakuwa ni siku ya kuweza kuweka mateka huru, na kila mmoja ataondoka mahali hapa akiwa huru. Iwe chochote, iwe ni kitu cha kwako, iwe ni familia iliyotekwa, wewe uko mahali hapa kwa kusimamia familia yako, na familia yako iliyofungwa, najua siku ya leo itakuwa ni huru na itakuwa ni huru kweli kweli. Amen. Najua tangia Jumatatu, tangia Jumapili iliyokuwa mahali hapa tuliweza kufundisha vitu vizuri sana, kuvunja vifungo vya shetani Jumapili iliyopita na mchungaji wetu, tukabarikiwa sana, tukabarikiwa sana. Tukaingia Jumatatu tukafundisha tena vifungo, tukaingia tena Jumatano ambayo Wednesday tukafundisha namna ya kuweza kuweza kufungua vifungo vya rohoni. Amen. Tukavifungua vifungo vya rohoni, tukawa tunaambia kwamba mtu ni nani, tunaambia mtu ni roho inayokaa ndani ya nyumba na nyumba inaitwa mwili. Kwa hivyo waliokuwa hapa Wednesday walikuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kufungua zao, yaani kujifungua mwenyewe. Na kama unaweza shangaa roho tena inafungwa, inaweza fungwaje? Tutajua zaidi wakati tunazidi kuingia mahali kulijua neno la uzima siku kwa siku. Ndio tunasema tuliambiwa vizuri sana, mtu ni roho anayekaa ndani ya nyumba na nyumba inaitwa mwili. Na tukaambiwa kwamba ndio maana unaona wakati mtu anakufa huwa tunasema huu ni mwili wa fulani, ameondoka, ameenda. Aliyeondoka ameenda wapi? Ni roho yake iliyotoka ndani ya mwili wake, pakabaki mwili, wakaenda wakauzika ule mwili, lakini roho ikaondoka ikaenda. Ile ilienda kwa shetani ama kwa Mungu, kulingana alikuwa ameokoka ama hajaokoka. Kwa hiyo kama alikuwa ameokoka alipokelewa. Wakati alikuwa anatoka ndani ya mwili, roho ile roho ilitoka ndani ya nyumba, yaani mwili, ikaenda ikapokelewa na malaika watakatifu, ikaenda mahali pake. Na kama hakuwa ameokoka, haswa ilikuwa ipokelewa na malaika wale wachafu, wakaenda kuzimu. Amen. Kwa hiyo ni mzuri sana uwe mahali hapa na uwe umeokoka, maana shetani kazi yake ni kuwinda. Maandiko inasema kwamba tunawindwa kama vile mwinda ndege anavyowinda, yaani roho zetu zinawindwa kila mara, kama vile mtu anavyowinda ndege, kama vile unaona ndege zinatembea tembea zikiwindwa na mwindaji, hivyo ndivyo shetani anavyowinda roho zetu. Kwa hiyo hauwezi ukajua nini inaweza likatokea kesho yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kukaa katika ukiwa umeokoka, ukiwa na Mungu. Sio kusema mimi ni mtu wa dini. Sisi hapa hatuangalii mambo ya dini, hatuangalii wewe unakula nguruwe, hatuangalii wewe ni Muislamu. Licha tu ya kwamba uko na Yesu, tunachohakikisha kwamba wewe uwe na Yesu. Ukiwa na Yesu unajua kwamba wewe unatembea katika njia inayofaa, njia inayoweza na njia yenye ushindi. Amen. Kwa hiyo tuliweza Jumatano tukafungua vifungo vyote vya rohoni, na Ijumaa tukawa hapa vizuri sana, na tukaweza kuondoa wanaozuilia baraka zako. Amen. Tukaweza kuondoa vizuizi vyote waliweza kuzuilia, na tukawa vizuri. Na siku ya leo bado Mungu yuko pamoja nasi kuweza kuweka mateka huru. Amen. Ukisoma Luke 4, Luke chapter 4, utasoma kitabu cha Luke. Soma Luke chapter 4. Luke chapter 4 kitaanza mstari wa 18. Luke chapter 4 verse 18. Luke chapter 4 verse 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa. Amen. Roho, tarudia, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Amen. Tasoma tena kitabu Isaya. Some tena Isaya. Some tena Isaya. Isaya 42:22.
Isaiah 42:22. Tutasoma kwa jina la Yesu. Isaiah 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Lakini tarudia tena, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sema, sema, sema leo yupo wa kurudisha, yupo wa kurudisha, nipo wa kurudisha, na leo nitarudisha, na leo nitarudisha. Amen, amen. Unaona, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Unaona, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wakawa wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Huyu ni nabii Isaya. Nabii Isaya alikuwa na uwezo wa kuchungulia kwenye ulimwengu wa roho, akatazama vizuri katika ulimwengu wa roho, akachungulia vizuri, akaona kwamba kumbe watu hawa ni watu, ndio, kumbe si wanyama waliofungwa, si kumbe tu wafungwa wale ambao tunasema wako Kamiti, si wale wafungwa tunaosema wako katika magereza. Kumbe watu wale ni watu. Aliangalia akajua kwamba kumbe watu hawa ni watu, kumbe ni watu, lakini wala si wanyama, wala si ati wafungwa tu, ni watu lakini walioibiwa. Lakini kwenye Isaya kwenye kuchungulia ulimwengu wa roho, hata hamaanishi ni wale waliofungwa walio katika magereza ya Kamiti, walio katika zile magereza ambazo za nchi ambazo wamefungwa. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Kwa hiyo Isaya aliweza kuchungulia na kuona hakika watu wako katika mashimo, watu wamenaswa, lakini ni watu. Lakini mtu akitembea naona kwamba si yule ni mtu tu, mtu yuko sawa. Kwa hivyo anasema yule mtu anatembea si uko sawa, je, anaweza kuwa amefungwa? Lakini hapo tutaweza kujua zaidi leo, sababu unaweza ona mtu anatembea, mtu yuko kazini, mtu ako kwa serikali anafanya kazi, anaendesha gari lake, mtu anatembea tu, amevaa mavazi yake vizuri tu, lakini mtu anaweza akawa mfungwa. Sababu gani? Isaya anatuonyesha kwamba Isaya aliweza kuchungulia akaona kumbe watu hawa ni watu. Kwenye kuchungulia akaona kwamba watu wako kazini, wanafanya kazi zao, wanafanya biashara zao, lakini wanaweza kuwa wamefungwa. Ndio tumetangulia tukasema kwamba mtu ni roho inayokaa ndani ya nyumba na nyumba inaitwa mwili. Kwa hiyo aliweza kuchungulia kwenye ulimwengu wa roho na ikaweza kuona mambo hayo, watu wametekwa na watu wakawa wamefungwa. Kwa hivyo unaposema kwamba watu wamefungwa, wewe inakuwa lazima tujue kwanza kuna kifungo. Kifungo naweza sema nini? Ama wakati tunasema mtu amefungwa, mtu akuja akifungwa anakuwa hawezi akatenda mapenzi yake yeye mwenyewe. Mtu akiwa amefungwa, kwa mfano ukimfungia ng'ombe kwa mti, itazunguka mahali pale, itakaa pale. Lazima patokee mtu akuja kuifungua ndio utaweza kuondoka. Na mtu akifungwa anakuwa hawezi akatenda mapenzi yake mwenyewe. Mtu yaani hawezi akayatenda yale mambo anatakiwa afanye nini, akaweze kuyatenda, ila atafuata masharti ama mambo ya yule ambaye amefungwa ili afanye nini, akayatimize, sababu ameshafungwa. Kwa hivyo unapata mtu amefungwa hawezi akatimiza yale anayotakiwa akayatimize. Lakini leo itakuwa ni siku nzuri ya kutembea katika hiyo vifungo vyote, na kila kifungo kitapasuka, na kila mmoja mmoja atawekwa huru, na kila familia ama ndoa ama maisha yake yaliyofungwa yataweza kufunguliwa, na kila mmoja mmoja ataondoka mahali hapa akiwa huru kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Kwa hiyo mtu akifungwa tumesema kwamba anakaa katika utumwa. Kwa hiyo labda tuangalie katika kuna wana wa Israeli. Exodus chapter 12 verse 40.
Exodus Kutoka mstari wa 12, Kutoka 12 mstari wa 40. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana walitoka nchi ya Misri. Ni usiku wa kuangalia sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huo ni usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Wao wana wa Israeli wao walikaa katika utumwa, ilikuwa imeandikwa akae miaka 400, lakini kwa kujua kwa kuendelea kukaa kwenye vifungo wakaipitisha mpaka ikaenda miaka 430. Unaona, wakakaa katika utumwa, waliweza kukaa kwenye utumwa miaka 430. Unaona, yaani inamaanisha nini? Wameshafungwa, wako katika mateka, bado wanamtumikia Farao kwa kazi ngumu, kwa maumivu, lakini baadaye baada ya miaka 430 wakafanya nini? Ndio ikafika siku ya kuondoka, ndio wakakuja sasa, wakaondoka katika yale wakatoka katika yale nini, katika ile mateka ya Farao, wakaondoka sasa, na kila mmoja wakaenda, wakaweza kuingia sasa katika kila nchi ya maziwa na asali. Unaona, ndio maana wakati walikuwa wanaenda kule, Farao aliwafunga sana, hakuwa anataka waondoke, alikuwa anawashikilia, anawakaba sana wasiondoke. Sababu gani? Wameshafanyika kuwa mateka, maana amefunga ili ya kwamba wasikatende kusudi, wasikaende katika nchi yao. Na vile vile na sisi hivyo ndivyo tunaweza kuwa tumefungwa, hivyo hivyo na sisi tumefungwa. Unawaza, unatamani utende vizuri, unatamani uwe na afya, unatamani usafiri na usafiri, unatamani uwe unaendesha uendeshe, unatamani uwe na afya bora, lakini afya hauioni. Kwa sababu gani? Bado wewe ni mtumwa, bado wewe uko matekani. Unaona, unawaza ukacheke au ukacheka, yaani kuna vitu unaweza ukavitekeleze, kuna mambo unataka uyafikie, lakini haujafikia. Kwa sababu gani? Ni sababu uko matekani. Kwa hiyo ukiondoka katika yale mateka, ndipo sasa unaanza kuwa unakuwa huru, unaanza kutekeleza vile. Kwa hiyo nilikuwa natamani afya, nilikuwa nataka niendeshe gari, nilikuwa nijenge, nilikuwa na ndoa nzuri, nataka nifanikiwe, yaani niwe mtu wa kusafiri, niwe nakula vizuri, navaa vizuri. Unaona sasa, hauwezi ukayatenda hayo kama umeshafungwa. Ukiwa umefungwa, hauwezi ukatekeleza hayo. Ndio maana unawekewa limit. Sababu gani unawekewa limit? Sababu wewe umeshafungwa, na mfungwa akishafungwa hawezi akatenda yale ambayo mwenyewe anataka kuyatenda, lazima tu anaelekezwa. Unaona, leo fanya hivi, unafanya hivi, hadi unapimiwa bado unakwenda mtu amepimiwa maisha. Unaona kanisani, sema kanisani, wakati tuko kanisani, kanisani ni mahali pa kuweza kutoa mizigo zetu. Kanisani si mahali pa kuja tu sababu tukuje kwa sababu tunakuja. Kanisani ni mahali pa kuweza kubeba mizigo zako na kuweza kufanya nini na kutua. Sio mtu aingie kwenye kanisa akiwa na mizigo yake, akiwa na magonjwa yake, alafu baadaye tena anatoka katika nyumba ya Bwana, anaondoka na mizigo yake. Haitakuwa ni kanisa la Bwana kabisa. Unaona, itakuwa sasa hiyo sio kanisa, lakini kanisani tunajua kwamba ni mahali utaingia. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema njooni kwangu enyi nyote msumbukanao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo watu wakiingia kwenye nyumba ya Bwana ni mahali pa kuweza kuwekwa huru, ni mahali ambapo unasema waondoke ukiwa umeachia mizigo zako pale, na umeondoka ukiwa na uzima, umeondoka ukiwa na afya yako, umeondoka ukiwa na kibali, umeondoka ukiwa na ushindi wako. Lakini sababu gani watu unapata unasema tumeomba sana, umeomba sana, umefunga sana, umefanya nini sana, lakini lengo nini? Hasha vile kwa sababu umeshafungwa na ama wewe mwenyewe umeshafungwa ukawekwa katika mashimo. Unaona? Kwa hiyo shetani kazi yake ni kukufunga alafu anakuweka mahali. Kwa hiyo shetani akikufunga anakuweka mahali fulani ili ukae mahali pale. Kwa hiyo wewe unasema kuna vitu kuna anakufungia.
Shetani ako na makao zake, ako na makao makuu ambayo anatawala, ambayo anafanyia kazi yake, ambayo ni kuzimu. Kwa hivyo shetani akakaa pale, anakaa katika mashimo. Kwa hivyo utapata kwamba wale malaika walioasi wale mbinguni wakatupwa hapa chini, wakatupwa hapa chini. Wale malaika wachafu wakakuja wakati waliasi mbinguni, wakakuja wakatupwa hapa duniani, wakaanza kutawala wapi? Wakaanza kutawala hapa duniani. Sasa hao wakafanya nini? Wakaanza kutawala hapa mwanadamu. Sasa kama mwanadamu anafanya nini? Anatawaliwa sasa. Kwa sababu gani mwanadamu anakuja anatawaliwa? Anatawaliwa. Labda tusome first, wacha tusome kwanza nini? Mwanzo 1:26 ndio tuone mahali mwanadamu aliweza kupoteshea asili yake, alafu mwishowe akakuja akaanza kutawaliwa. Ukisoma Mwanzo 1:26, 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni na mkaongezeke. Na mstari wa 26 anasema Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, na pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Unaona hapa sasa ni mwanadamu ameshapewa ile miliki ya kutawala, kutiisha na kumiliki. Ameshapewa utawala kwenye anga, utawala kwenye nchi na utawala kwenye baharini. Lakini tokea wapi? Ilikuja shetani mwenyewe akaja. Kwa mfano amevaa sura ya nyoka. Wakati amevaa sura ya nyoka akaja kumdanganya Adamu na Hawa. Akamwambia, mmeambiwa msikule katika matunda haya, ndio wakatia kuwa tumeambiwa tusikule. Lakini wewe na akakuja akaambia, mkikula si mtapata akili, mtapata wewe, unaona, mtapata akili na mtakuwa na akili kuliko ya nani? Itakuwa kama akili ya Mungu. Sasa shetani akawa anatafuta ile utawala ambao umepewa mwanadamu. Maana mwanadamu Adamu alikuwa amepewa ile uwezo wa kupeana, amepewa uwezo katika nchi, amepewa uwezo wote katika nchi. Lakini shetani akaona kwa mamlaka yale akayawinde ili kwamba akayanyakua yale mamlaka ambayo imepewa Adamu, ambayo kwa mwanadamu sasa. Kwa hiyo yale mamlaka shetani akasema kwamba lazima nimdanganye ndio akapata yale mamlaka. Sasa ikabidi sasa Adamu akapata labda hivi wakama ile mamlaka ikaondokea, ikawa sasa mamlaka yale ilipatia kwa shetani. Shetani akawa anatawala sasa kwenye nchi, anatawala sasa kwenye akaanza kuweka makao yake sasa. Na ndio sasa tunasema kwamba Yesu Kristo akaja ili kwamba tuweke huru. Unaona, Yesu kukuja alikuja kutufungua, alikuja ili kwamba kurudisha kile kilichopotea. Ni ile asili yetu ambayo tulipotezea pale katika shamba la Edeni. Tulipotea asili yetu pale kwenye kudanganywa na shetani. Shetani akatunyang'anya ile utawala ili kwamba akapate kututisha sisi. Ndio maana unatamani uwe na afya nzuri ya upate. Sababu gani? Shetani ameshakutawala, anatawala. Yeye ndio control yetu sasa. Yeye anasema uwe hivi, akisema lazima ukuwe mgonjwa, lazima utakuwa mgonjwa. Akisema lazima angamie, utaweza kuangamia. Akisema hautasafiri, lazima hautasafiri. Sababu ni ile utawala. Ndio sasa wale ambao wanasema ni mzuri kae kanisani kama wewe una Yesu. Ukiwa na Yesu ndio maana kumpokea Yesu, wakati mtu anaondoka, ana Yesu, anakuwa sasa anarudishia ile utawala sasa. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Unaona? Sasa unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Sasa unarudishia yale mamlaka sasa. Ndio sababu ile mamlaka tumesharudishia sasa, ndio tunataka sasa tuanze kutawala. Wewe sasa kwenye afya tutawale, kwenye ndoa njema tutawale, na tutawale katika anga, tutawale kwenye bahari na katika nchi tutaweza kutawala. Tunatawala kwa sababu gani? Tumesharudishiwa ile utawala baada ya kunyang'anywa na nani? Na shetani. Ndio maana Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Alikuja tu kuja kutafuta kile kilichopotea. Yule mwanadamu aliyekuwa ameangamia, aliyekuwa amepotea, amepoteshwa na shetani. Ndio maana Mungu akakupitia Yesu Kristo watu waokoke, wakuje wakaanza kuingia kwenye hatua, wasio watu wa kutawaliwa, wasio watu wa kujiongozwa tu. Wewe tunajiongoza, utaka kufanya unajenga, utaka kusema leo ni afya njema, unatembea na Yesu, sema leo ni ndoa nzuri, iwe ndoa nzuri. Unaona sasa? Lakini shetani kwa sababu ile uwezo wa kudanganya mwanadamu akachukua ile mamlaka kwa mwanadamu, na sisi tunarudi kwenye asili yetu, na tukirudi kwenye asili yetu, shetani hatapata uwezo juu yetu. Sasa Anasema ya kwamba sasa ule mtawala ambaye amepewa ile utawala sasa, ambayo ni sisi wanadamu tulisharudisha ile utawala, umesharudi wakati tumeogopa, lakini bado tumekuwa tumefunga ufahamu, tumeondolewa, hatujui. Sasa unakuwa wewe ni Mkristo, lakini Mkristo wenye kilio, Mkristo wenye mateso, Mkristo wa kuhangaika, Mkristo wa kulia usiku na mchana, wenye mahangaiko, lakini haujajua maana ya Kristo, haujajua maana ya wokovu sasa ni nini. Ndio maana kwa sababu gani hii, ndio maana unapata mtu azunguka hapa pale, watu wanazunguka hapa na pale, wanatafuta suluhisho ya majibu yao, wanatafuta suluhisho ya matatizo yao, lakini kwa sababu gani hujui mahali suluhisho iko? Ndio maana haujajua. Maana maandiko yanasema kwamba watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wakati huu sababu umekosa maarifa, ndio maana hauwezi ukajua suluhisho la tatizo lako liko wapi. Ndio maana mtu anajaribu kuzunguka twende huku, labda huku sasa tujaribishe mafuta, tujaribishe chumvi, tujaribishe vifagio, kumbe unaona inakuwa ni full confusion, unajua. Lakini kwa nini haya yanatendeka? Ni sababu wewe umefungwa, unafanya ukiwa mfungwa. Lakini sasa tutafunguliwa na tuweze tuone, tukaona na tutakuwa huru na hautahangaika na hautatembea kwenye kutojua. Unakuwa umefungwa na umewekwa kwenye nini? Kwenye utumishi wa shetani, unawekwa kwenye mashimo. Watu wanakuwa vile tumesoma Isaya 42:22, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Unaona, ukiwa wametekwa na wakawekwa mashimo. Kwa hiyo shida ni umeshafungwa na ukawekwa wapi? Kwenye shimo la shetani. Mashimo yale ndio shetani, kwenye mashimo ya shetani unakaa pale. Sasa lazima tuite njoo urudishwe. Ukisharudi ndio sasa unaanza kuanza kujua, kumbe nastahili kuwa hivi, kumbe nastahili kuwa na afya, kumbe ninastahili kuwa mimi ni kumtumikia Mungu, kumbe ninastahili kuwa mimi tajiri. Unaona, kwa ukitoka kwenye mashimo. Amen. Kwa hivyo labda tusome mtu mmoja Luka 13:16, tusome ndio uone kweli watu wanaweza wakafungwa. Luke 13, soma kitabu cha Luka 13 mstari wa 6, mstari wa 16. Luke 13 verse 16, tasoma kwa jina Luke 13 verse 16 inasema hivi: na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 14, hii haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Unaona, huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Huyu ni mwanamke ambaye wa uzao wa Ibrahimu. Sasa huyu mwanamke ni wa uzao wa Ibrahimu, ni mwana wa Mungu kabisa, lakini sasa amefungwa. Ndio maana tunasema kwamba unasaidia kanisani lakini watu hawezi ukajua uko kanisani, lakini wewe unaweza kuwa umefungwa. Uko kanisani lakini umefungwa. Unaona, kwa hiyo watu wanapata wengine uko kanisani lakini bado tu mlala na lala. Sababu gani? Umeshafungwa. Kwa hiyo uko kanisani lakini umefungwa. Huyu ni mwanamke lakini kwenye mkutano alikuwa anaenda kanisani alikuwa, lakini amefungwa. Sasa ikabidi Yesu mwenyewe akutane pamoja na yeye. Sasa unaona shetani akakutana, shetani amefunga miaka 18, lakini yuko wapi? Yuko kanisani. Kila siku yuko kanisani, kila siku anangojea nini? Siku ya kufunguliwa tu kwake. Lakini kwa sababu aliyekuwa anamuongoza alikuwa ni kipofu, hawakuweza kumfungua. Ikabidi Yesu afanye ache mwenyewe ili akatangaza kufunguliwa. Ni yuko wapi? Anakaa kanisani, yuko kanisani vizuri, lakini amefungwa, amefungwa kwa vifungo. Kwa hivyo unaweza enda kanisani lakini wewe ni mfungwa, sababu haujajua kwa nini, haujajua chanzo cha tatizo. Kwa hivyo sisi tunataka kuwa na dini na chanzo cha tatizo, tunafuata chanzo cha tatizo fulani, tunajua kwa sahihi yako hii hali inaonekana wewe mwenyewe haupo, kuna mahali labda kitu chako hakipo, labda wewe mwenyewe haupo, unawezekana umefungwa mahali fulani, umewekwa mashimoni. Na unasikia watu wa Isaya ametuambia kwamba lakini watu hawa ni watu waliibiwa wakateka, na wengine wamewekwa kwenye mashimo, wamenaswa. Unaona, lazima wamekuwa nini? Mateka, wanatumikishwa. Kwa hiyo unaweza kaa kanisani lakini umefungwa. Ukifungwa Hauwezi ukatoa uamuzi, hauwezi ukaamua cha kufanya. Wewe una maisha inakuamulia wewe cha kufanya. Unaona, wewe mwenyewe maisha inakuamulia kila ambacho utakachokifanya wewe mwenyewe, lakini wewe mwenyewe hauwezi ukaamua. Fedha zinakuamulia cha kufanya, sababu umefungwa. Lazima uweze kufanya, lazima ufanye nini? Ufunguliwe. Ukishafunguliwa unakuwa huru na unatembea kwenye uhuru wako, na unatembea kwenye uhuru wako, na sasa utaingia kwenye ushindi wa maisha yako, na hakuna ambaye ataweza kuweza kushikilia. Kwa hivyo tuliona kwamba mashimo, Isaya amezungumzia kuhusu mashimo, mashimo ya kijani, mashimo ambayo mashimo tunajua kwamba mtu akinaswa, akitekwa, anawekwa katika mashimo. Ni yale ambayo watu tunasema ni mali shetani anafanya nini, anakamata watu wake na kuwatumikisha. Kwa hivyo ukiangalia Danieli alikuwa mmoja wapo aliyeshikwa na akawekwa shimoni ili kwamba ateswe tu. Yeremia akashikwa akawekwa shimoni ili ya kwamba ateswe tu. Ni magereza, lakini si ati ni magereza ambayo tunasema ni magereza tu ya hii kimwili, ni magereza ya rohoni ambapo shetani akikufunga atakuweka mahali pale. Akikuweka mahali pale unakuwa wewe umetekwa na umefungwa mahali pale ili kwamba usikatoke. Sasa Yeremia aliwekwa katika mashimo, ukienda sasa Mose tunapeleka wote walikamatwa wakawekwa katika ile shimo la moto ili kwamba wauze, lakini wakiwa na Mungu akawafanya nini? Wakafunguliwa wakatoka katika yale mashimo na wala mabaya haikuweza kuwadhuru. Amen. Kwa hiyo ukisoma Second Peter chapter 2, waraka wa pili wa Petro, Second Peter chapter 2, chapter 2 verse 4, unasoma hivi: kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije siku ya hukumu. Unaona, hawa ni malaika ambao waliasi kule mbinguni. Ukisoma kwanza tena Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7, 12 mstari wa 7, Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Na nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Unaona, shangilieni enyi mbingu, maana yule aliye aleta ghadhabu mbinguni ameshatolewa mbinguni, amerushwa hapa duniani. Sasa ndio ametupwa hapa duniani, ndio tumesoma katika Second Peter chapter 2 verse 4 ambayo inasema ya kwamba wale malaika kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni. Unaona, wakati walitoka waliasi mbinguni wakatupwa hapa duniani. Sasa unaona, waliasi mbinguni wakatupwa hapa duniani. Sasa ndio walitupa hapa duniani, hatuwaoni kwa hizi macho yetu ya kawaida. Ukiangalia tuangalie, tuonyeshe shetani yuko wapi, tuonyeshe malaika hawa ambao tunasema walitupwa wako wapi, hawaoni, kwa sababu wako katika ulimwengu ambao tunasema ulimwengu wa roho. Ndio tunajua kwamba kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, na tukasema ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili ni ulimwengu ambao tunauona, tunaona majengo, nyumba, vitu vyote vilivyo vinavyoona ambao unaweza vigusa hivi, unaona. Na kuna ulimwengu wa roho ni vitu hatuwezi tukaviona, lakini vyote mambo ile kweli ni Mungu aliweza kuumba vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo wanakaa katika ulimwengu wa roho, lakini hao mashetani wote wamefanya Walitupwa shimoni. Kwa hiyo hii shimo unaangalia shimo unaliangalia, unapata liko wapi hili shimo? Shimo hili kumbe lipo labda duniani, lakini liko katika ulimwengu wa roho. Na nashangaa ulimwengu wenyewe roho iko wapi? Kwa hiyo shimo haya yako rohoni. Ndio sasa ukitaka kujua sana, wakati mtu huwa anaota ndoto, wakati unaota ya kwamba umetembea unaenda mbali, labda uko mahali fulani, uko hapa Ruiru, lakini unaota ukiwa kwenye ndoto, unaota uko Nairobi. Sio wewe ambaye uko Nairobi, hapana, roho yako ina mwisho ukafanya nini? Ikaenda Nairobi kuona. Sasa unaona ni uwezekano wa kweli ndio umeshatoka ndani ukaonyeshwa mahali huko. Hiyo ndio namna ya ulimwengu wa roho una operate. Na ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambaye ndio halisi kabisa. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili unatokana na ulimwengu, na ulimwengu wa mwili unatokana na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unavyoona vitu vilivyo katika ulimwengu wa mwili hivi ndivyo vile vilivyo, chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mashetani haya yanakaa hapa duniani na yako katika mashimo ya kichawi, yako katika mashimo, yako katika mashimo ambayo tunaita haya mashimo. Kwa hiyo wanataka mashetani haya yanakaa katika mashimo, lakini mashimo haya yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiangalia na macho yako mwili unaweza ukaona. Kwa hiyo mashetani haya nayo yana uwezo wa kuinuka na kuanza kusalia na kuleta mateso. Ndio maana tunaambiwa Ufunuo Yohana, shangilieni enyi mbingu na nchi, kwa sababu ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu. Unaona, mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Sasa ni shetani, na shetani huyu kwa sasa kule shimo sasa ameshatoka kule, anavaa sura za wanadamu. Unakutana na rafiki, kumbe si rafiki. Unakutana na mtu wa familia, lakini sio mtu, kumbe ni shetani ametoka kule akavaa umbo la mwanadamu ili kwamba afanye nini? Aanze kupoteza maisha yako. Unashangaa ni mtu wa aina gani? Mimi mtu halisi anaweza akafanya mambo haya? Mtu tu mwenye akili zake anaweza akafanyia mambo haya? Si ati mtu yule huyo ni mtu ambaye ni shetani ambaye amevaa sura ya mwanadamu ili kwamba afanye nini? Akapata kupoteza maisha yako. Kwa hiyo tunaona kwamba maana shetani anataka na ushauri ya kwamba yalete mateso juu ya wanadamu. Kwa hivyo ukipata shimo hili ambalo tunaita mashimo, malaika walioasi mbinguni walishuka kwa mashetani hayo yakawa ni mashetani. Kwa hivyo ndio maana unaona chanzo cha matatizo, chanzo chote cha balaa, chanzo cha mahangaiko yote, mikosi zote, nuksi, balaa, kuhangaikiwa yote unavyojiona ndio chanzo chake kimetokea katika ile shimo. Kwa hivyo shetani yeye amefanya nini? Anaingia katika ile, ndio anasababisha, anatengenezea pale maafa, unaona mauti, anatengenezea pale, anatengeneza mauti, maafa, mahangaiko na matatizo yote ambayo imekumba mwanadamu yametokea hapo katika yale mashimo. Kwa hivyo na sisi tunaachia makombora jioni mchana wa leo, maana sisi ni jeshi la Bwana na tuipige mashimo, tusalie yale mashimo yote, maana ambayo ni chanzo, maana ambayo inafanya wanadamu wateseke. Tunaachilia barua, maana pale tuna uwezo, maana sisi tumeshapewa mamlaka, tuko na uwezo. Kwa hivyo tunasalia yale mashimo ambayo makao ya mashetani ambayo yameleta maovu, yameleta maangamizi, yameleta matatizo, balaa, mikosi, nuksi zote, leo tunaishughulikia ili kwamba kila aliye mateka leo ataweza kuachiwa, akawe huru. Kwa hivyo nataka tusome ndio tujue maana sasa. Tusome katika Danieli, kitabu cha Danieli, Daniel chapter 9. Haya, ukisoma kitabu cha Daniel chapter 9, tutaanzia mstari wa pili. Daniel 9:2. Tutasoma kwa jina la Yesu. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Ee Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso. Kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu nao walio mbali katika nchi zote ulizowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokosa. Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wote wa baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ni kwa Bwana Mungu wetu. Mstari wa 11, naam Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwaga juu yetu na kuwako ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi, na yeye anayethibitisha maneno haya aliyoyanena juu yetu na juu ya mwamuzi maovu makuu. Maana chini ya mbingu zote alikutenda jambo kama hili lililotendeka juu ya Yerusalemu. Tazama kwenye mstari wa 13, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake ili tugeuke na kuiacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Wacha tuachie pale, sura refu, lakini kwa nataka kuonyesha kwamba huyu Danieli kwenye kuvisoma vitabu, akakuja akakutana kumbe Wanaisraeli walikuwa siku zao za kukaa pale zilikuwa zimeisha. Akajua kumbe wamekaa tena kwa miaka tena 70, kwa hiyo kazi zilikuwa zimeisha, zimeisha fanya nini? Zimeisha isha. Sasa akaona kumbe hakutakiwa tena tukae kwenye utumwa, ndio yote tena. Kwa hivyo akaanza kumuomba nani? Akaanza kumuomba Mungu. Kwa hivyo ukiwa kwenye vifungo mateka, ni lazima tufanye nini? Tuwe watu tumuombe Bwana. Tukimwomba Bwana, Bwana ataweza kutuondoa katika yale mateka. Bwana ataweza kutuondoa katika ile utumwa. Unaona? Kwa hiyo Danieli akamuomba Bwana. Ndio maana ukisoma pale kwenye moja, mlango 11 utaenda usome, ukisoma pale utapata kwamba naye Danieli akaendelea kumuomba Bwana kwa sababu ya jambo hili, kwa ajili ya Wanaisraeli wametekwa, akaomba Bwana siku 21. Wakati aliomba 21 pakatokea mfalme wa nini? Mfalme wa Ajemi, mfalme wa eneo hile, ili kwamba afanye nini? Akazuia yale maombi ya Danieli, ili kwamba wana wa Israeli wasije wasikafanye wasikatoke katika utumwa tena. Anakuja anazuia, ili anazuia maombi. Mfalme wa Ajemi akashikilia yale maombi ya Danieli ili afanye nini? Yasitimie. Lakini kwa msaada wa Mungu, malaika akaja akamwambia Danieli, alikuja akamwambia Danieli, tangu siku ile ulipoanza kuona maombi yako yalisikiwa, lakini pametokea mfalme wa Ajemi ambaye amekuja akayashikilia kwenye hapa, unaona, akayashikilia. Kwa hiyo malaika Mikaeli akakuja akapigana na yule mfalme, akashinda, kwa majivu yakakuja yakaachia na watu wakawa huru. Kwa hiyo tunasema kwa sababu kuna tena tuambie, tumesema kwamba kuna mashimo hapa duniani, mashimo haya ambayo tunasema mashimo ya kishetani, mashimo haya ni makao makuu ya kishetani ambayo anatawala, anakontrol yake ya maovu, ya maangamizi, ya mikosi zote, magonjwa yote, matatizo yote unayotokea. Ndio maana unasikia wachawi, wachawi, wachawi wote wanategemea yale mashimo ya kichawi. Wakishategemea yale mashimo ya kichawi, wanaangalia, wanatazamia, sababu hapo ndio nguvu zao zinatokea. Nguvu zao zinatokea katika yale mashimo. Unaona, ndio anasema akikwambia utaona, hakika utaona. Sababu gani? Anajua mahali akaenda na akapokea nguvu ili kwamba kuangamize wewe. Lakini leo tunaambia kwamba mashimo, mashetani haya ambayo wachawi wanaenda kule kupata nguvu za kupata nguvu ili waangamize wanadamu. Lakini ukisoma Danieli bila kusema kwamba kulikuwa na mfalme wa Ajemi. Kwa hiyo kila eneo, kwa mfano hapo tuko Ruiru. Ruiru unaiona hivi kuna shimo yake tu, kuna shimo ambayo inaitwa ni makao ya shetani ambaye anakontrol maisha ya watu wa Ruiru, anakontrol biashara za Ruiru, anakontrol mambo yote yanayoendelea Ruiru. Lakini wewe tunatembea tunaona tu ni Ruiru ya kawaida, mambo ni ya kawaida, mambo ni si ya kawaida. Na Ruiru unayoiona ina mfalme wake na ina mkuu wake ambao anatawala. Kwa hiyo unapata mtu anataka ajaribu, anajaribu leo anataka akafanya biashara, biashara ile haiendi. Haiendi kwa sababu gani? Kuna shimo, yaani kuna makao ya kishetani ambayo yametawala, ambayo yanasababisha kuleta maangamizi kwa ajili ya biashara zako. Unaona, kuna shimo ambayo limeinuka na limesema kwamba lazima tu tuangamize, lazima tu tujue namna biashara zake kuna mahali. Yaani yule tu ambaye atainama upande wetu, yule tu ambaye atafanya nini, atakaa kwa upande wetu, ndio tutakayeweza kumilikisha hizi biashara. Unaona? Kwa hiyo huyu si wa kwetu, alafu ndio anakuja wanampea, wanakuwa huyu kama atatunamia. Ndio maana shetani alienda kwa Yesu akamwambia, kama unataka milikizi ni nabii, lakini akashindwa na neno la Mungu. Kwa hiyo mkuu hii imesema kwamba iko na mkuu wake ambaye anatawala. Kwa hiyo unapata ana control mambo hapa ambayo inaleta matatizo, inaleta maangamizi, inakontroliwa na mwenye mkuu wa eneo hili. Kwa hiyo mtu usipompiga, usipomshughulikia, anafanya nini? Mtu huyu atakuja kuangamiza. Utataka kujaribu sana, utataka kuwa maisha mazuri, unatamani ukae na ndoa njema, lakini huyu akikataa hawezi, huwezi ukafaulu. Huyu atasimama kazi yake si kuleta uovu, kuleta maangamizi. Maana tunaambia katika Ufunuo pale wa Yohana, yeye ni mwenye kuleta ghadhabu. Wewe unataka kuwa na afya, wewe unataka amani, unataka ndoa njema, unataka starehe ile ni uzima, unataka ushindi, upate wapi? Na licha huyo haujamshughulikia. Unaona, haujamshughulikia mwenye nguvu anayetawala. Kwa hiyo usipomshughulikia mwenye nguvu eneo hili, usipomshughulikia vizuri, huyu lazima tu utakaa vile vile, utakaa na maisha yako kudhoofika. Alafu tunasema ya kwamba maisha haya ni maisha ya kawaida. Ni kawaida tu, ni kawaida tu, tunasema tunakaa katika kawaida, kumbe si ati ni kawaida. Hakuna jambo ambalo ni la kawaida. Kwa hivyo ukiona jambo tatizo limekupata, jua kwamba kuna chanzo mahali limeanzia, kuna mahali ambapo limesababisha hayo maangamizi yakupate. Mauti yametengenezewa mahali fulani. Kwa hivyo lakini sisi tuna uwezo wa kuyashughulikia yale mahali chanzo cha matatizo yanatokea, alafu tukiyasambulia, unapata mtu anaachia. Sababu gani? Ni shetani wetu tunajua mahali yake, tunajua makao yake, na anapokaa, na anapofanya kazi yake, na anaposukuma mambo yake. Sasa unaona Danieli akamwomba Bwana siku 21, lakini akazuiliwa na yule mkuu. Anazuiliwa kwa sababu anataka watu wafunguliwe, hataki watu waendelee kufanya nini wakaende, hataki biashara za eneo lile zifanye nini zikafanikiwa. Na ndio ukisoma tena Matendo 12, ndio tushikanishe, ndio tuelewe kitu, ndio uone sasa nguvu za kuweza kuomba na kushughulikia mamlaka za giza. Acts chapter 12, Matendo 12, Matendo 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akashika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Unaona sasa, panapo majira yale yale, tumesema shetani ana uwezo wa kuvaa sura ya kiongozi, sura ya mtawala ambaye ni mtu mkuu. Unaona shetani yule yule ambaye amevaa sura ya, lakini amevaa hapa, ameingia ndani ya nani? Ameingia ndani ya Herode ambaye ni mfalme. Shetani ameingia ndani yake. Sasa utashangaa unapenda kama unasema bosi wangu leo hanielewi, bosi wangu leo ananitesa. Si ati ni bosi, ni shetani wewe amekuangalia. Unavyoendelea utafanikiwa sana, utaenda sana. Shetani ataingia ndani ya bosi wako ama ndani ya mtu fulani ili kwamba akutese wewe, ili uteso. Wewe unashangaa, wewe usisite kulaumu mtu, usisite kulaumu labda wazazi. Unaona lengo hili shetani yule yule. Kwa hiyo ukimshughulikia shetani, ukimpiga, unakuwa unapiga tatizo na kuondokea. Hautashinda kulalamika, labda sasa nimejaribu kufanya kazi sioni, labda vyeti vyangu ninavyo, si kwa sababu sio hiyo, sababu kuna mahali vyeti yako imeshikiliwa, kuna labda ruhusa yako imeshikiliwa mahali, nyota yako imeshikiliwa, kibali kimeshikiliwa. Unaona, ikishikiliwa utaweza ukafanya nini? Huwezi ukatenda. Kama imeshikiliwa tu hiyo ile, labda uende mahali kitu chako ambacho kimeshikiliwa ukiondoe, ukishakiondoa kwenye yale mateka, unaanza kuona ushindi juu ya maisha yako sasa. Sasa unaona hapa kwa watumishi kanisa na wakati wa Petro wa majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono. Ilikuwa majira inafika, anafuatia mtumishi wa Mungu anaua, lakini akapata wamefanya nini? Imewapendeza Wayahudi, akaendelea akaendelea. Mwisho kweli Herode akamkamata, akasema nimeua huyu, imependeza watu wake. Akaenda akamkamata Petro. Akamkamata akaenda gerezani. Kumbe sasa kanisa imeamka. Walikamata huyu akala ikatumia ufahamu. Na pili akamua akamaliza akasema lakini sasa vitendo ndio kasema hapana. Na sasa imetosha ya kwamba wa kwanza ameua, wa pili ameua, wa tatu na hawa kanisa likasema hapana. Sasa turudi tuende tuone Bwana kanisa ikasimama sasa asili yake sasa ikarudi sasa kwenye utawala wake. Kanisa wanasema kanisa tu ni sio huo ukitoka kuingia umekuja mahali hapa, umekuja na watu iliyoitwa mfalme Yesu na Mungu naye alikuwa na muujiza wako ape. Hivyo ndivyo tunaenda sasa hivi kanisa lakini tunafanya nini? Na kanisa likaanza kuamka likarudi kwenye asili yake, asili ya kweli kujua kule tumetawaliwa kule, tulisikia kule, tukakamatwa, lakini sasa hivi imefika mwisho, imefika wakati wa niliteswa, ndio niliteswa kwenye ndoa, nimeteswa kwenye maisha yangu, nimeteswa, na sasa ni wakati wangu sasa wa kuamka, sasa kuinuka sasa. Walitesa yangu wanapofaulu, walitesa maisha yangu, sikufanya kwenye kusema, wakanifunga, sikuweza lakini tena wainuke tena kwenye watoto nasi tusione na kanisa liseme hapana, nimechoka, nimefika mwisho, sitaweza magonjwa haya, kuvunjika vunjika kwenye ndoa hii tunakataa, iwe ni masomo kuharibika tunakataa, iwe ni mateso, ajali, lazima kanisa lifike liseme hapana, tunakataa, lazima kanisa tuinuke na turudi kwenye asili hiyo. Sio ajali zinatokea tunasema aha, ati ni ajali tu, ni kawaida tu ajali, tunasema aha, ni madereva ambao wamekuwa careless, ni sisi ambao kweli unajua vizuri ajali inaweza ikatengenezwa. Ajali, matukio yanaweza kutengenezwa kama yale matukio yaliyompata Ayubu. Ayubu alikaa tu kwenye kazi yake, mambo yake ya starehe zake kila siku, lakini baadaye kule kwenye ulimwengu wa roho matukio yakaangaliwa. Mwisho akaanza kusikia watoto wamekufa, wanini, roho zimeibiwa, nini wena maangamizi yakaja. Ni matukio yale, matukio yale sisi tunamuongozea unatembea sasa kwenye kusudi lako. Sasa unaanza kutembea kwenye kusudi lako, unaanza kusema hapana, sasa ninakataa, walinitesa mimi, lakini sasa ninakataa. Ndio maana tunasema lazima tu watu waweze kuomba uweze kufaulu katika maisha yako. Sasa lazima ukachoke na maisha tunayoishi, lazima tuchoke. Ukichoka utaanza sasa kuishi maisha yako, lazima uchoke hapo kwenye maisha kukaa sasa, hapana, sitaki sasa, nimechoka na maisha ya namna hii, nimechoka na maisha ya namna hii. Lazima ndio tofauti na utofauti hautaweza kupata kiurahisi. Ambacho ndio urahisi kupata, hapana. Unataka maisha mazuri, unataka utajiri, unataka kufanikiwa, unataka ndoa, unataka amani, unataka kuishi na furaha. Hiyo lazima ukainuke na uanze kupambana. Ndio lazima ukuwe mtu sasa wa kushindana. Waefeso 6:12.
Waefeso 6:12, Waefeso 6:12, utapata Paulo anasema ya kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali tunashindana na mamlaka za giza. Unaona, ni kwa